Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yohana sura ya 17 mstari wake ni wa 3. Katika mchana wa leo, somo letu la leo litahusu au litakuwa na mada ama kichwa kinachosema uzima wa milele. Uzima wa milele ndiyo somo letu katika mchana wa leo. Somo hili la uzima wa milele ndilo somo muhimu sana miongoni mwa Wakristo. Ndicho kipengele cha muhimu. Wakristo wengi katika ulimwengu wa leo wana juhudi kubwa na juhudi za kutosha ambazo zimeelekea katika uzima wa milele. Kusudi kubwa la imani nyingi katika ulimwengu wa leo, hasa imani ya Kikristo, lengo kuu la Wakristo kumwamini Kristo na kuwa wafuasi wa Kristo, kusudi lao ni kupata uzima wa milele. Kwa hiyo katika somo letu la leo tutaangalia uzima wa milele ni nini na ni kwa jinsi gani tunaweza kupata uzima wa milele. Kuna vipengele gani vya muhimu na vya msingi vinavyotuwezesha tuweze kupata huo uzima wa milele. Zana nyingi zimekuwepo kuhusu habari ya uzima milele ambazo zinaelezea, watu wanatoa mitazamo tofauti tofauti inayozungumza kuhusu uzima wa milele. Lakini leo pia tutaangalia somo hili kwa upana zaidi ili Mungu atusaidie mahali ambapo hatukuelewa, Mungu atuwezeshe, kwa sababu safari yetu kama Wakristo katika madhehebu mbalimbali, katika imani mbalimbali, wapo walio wa Katoliki, Roman Catholic, wapo walio wa Lokole, wa Protestanti, wapo wa Adventista wa Sabato, yapo madhehebu mengi, maelfu ya madhehebu, lakini haya yote yamejikita katika suala moja tu, nalo ni uzima wa milele. Sasa tutaangalia uzima milele katika upana wake zaidi kwa kadiri Mungu kupitia Kristo Yesu na Roho wake Mtakatifu atakavyotuongoza katika siku hii ya leo. Uzima wa milele ni nini? Nini maana ya uzima milele? Uzima wa milele ni maisha ambayo Mungu aliyaweka kwa viumbe vyote alivyoviumba. Ni maisha ambayo Mungu aliyaweka ama aliyatengeneza kwa ajili ya viumbe vyote alivyoviumba kama zawadi ya kuishi milele bila mauti au kifo. Kwa maisha ya uzima milele ni maisha ambayo Mungu aliyatengeneza akiwa na kusudi ya kwamba viumbe vyote alivyoviumba kwa uzuri wake viweze kuishi milele bila kufa. Hilo ndilo kusudi la kitu kinachoitwa uzima wa milele. Uzima wa milele ni maisha bila kufa. Ndiyo maana halisi ya uzima wa milele. Hii ni zawadi ambayo Mungu alipatia viumbe vyote akiwemo mwanadamu. Zawadi hii ya uzima milele ilikuwa ni zawadi bora na muhimu sana kwa wanadamu na wanyama na viumbe vyote, kiasi kwamba wasingefikiria kuhusu kifo au kukoma kuishi. Hakuna mwanadamu ama kiumbe ambaye angefikiria kuhusu habari ya kifo. Neno kifo halikuwahi kusikika katika viumbe vyote ambavyo Mungu aliviumba katika dunia ile ya kwanza ama ulimwengu ule wa kwanza wa Adam na Hawa kabla ya dhambi. Hata neno mauti au kifo halikuwahi kufikiriwa kuwepo miongoni mwa jamii ya viumbe vyote ambavyo Mungu aliviumba. Maisha haya yalijazwa na furaha na amani isiyo na mfano, wala hapakuwa na hofu yoyote, kwa maana viumbe vyote viliumbwa kwa tabia ya muumbaji, yani Mungu, ya upendo. Viumbe wote waliumbwa katika tabia ya muumbaji wao, maana Mungu ni Mungu wa upendo, kama maandiko yanavyonena ya kwamba Mungu ni upendo. Kwa hiyo viumbe vyote viliumbwa katika tabia ya upendo, wala hapakuwepo chuki katika jamii yote ya viumbe. Simba aliweza kuchunga pamoja na swala, na mwanadamu alitembea kati ya viumbe vya kila aina, wala hapakuwa na madhara yoyote. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya kwanza mstari wa 31, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Kwa hiyo vyote vilivyoumbwa na Mungu Mungu anapomaliza kuviumba anasema kila alichokifanya tazama ni chema sana. Yaani viumbe vyote vilivyoumbwa havikufanyika na uovu wa aina yoyote. Tabia ya chuki, tabia ya uadui haikuwepo miongoni mwa viumbe wote, bali waliishi kwa tabia ya upendo. Ndiyo maana simba aliweza kuchunga pamoja na kondoo, pamoja na swala, pamoja na wanyama wote waliweza kuishi kama jamii moja, na Mungu alikuwa ametoa chakula kama alikuwa ametoa chakula cha viumbe wote ikiwemo mboga za kondeni, majani pamoja na matunda. Hayo yaliwalisha viumbe vyote. Kwa hakuna mnyama aliyefikiria kumzuru mwenzake. Unaweza ukatafakari kidogo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa somo hili, unayefuatilia somo hili, hebu unaweza kutafakari kidogo ya kwamba kama ungepewa zawadi kama hii ya kwamba wewe hautakufa bali utaishi milele. Kama mtu angekuja kwako ama Mungu angekuja kwako anakwambia, tazama mwanangu, sasa utaishi milele wala hautakufa. Je, zawadi hii ingekufaa kiasi gani? Hilo ni swali la kujiuliza ndugu unaponifuatilia. Zawadi hii ya uzima wa milele, yani unaambiwa ya kwamba hautakufa, zawadi hii ingekufaa kiasi gani? Ungepata nafasi ya kutenda kila mpangilio wako wa maisha ulio nao. Kila mwanadamu anaogopa na hatamani kufa kabisa. Kila mwanadamu anatamani kuishi. Ndiyo maana leo inapotokea janga la msiba, kinapotokea kifo, watu wanalia na kuomboleza, na si kulia tu na kuomboleza, bali wale waliobaki wanabaki na hofu kubwa ya kwamba ipo siku na wao watakufa. Kwa hiyo kifo kiliingia kikaharibu nafasi ya uzima milele, ijapokuwa Mungu alitamani viumbe wote waishi milele. Na zawadi hii ni zawadi muhimu sana kwa wanadamu, ya kwamba mtu aishi bila kufa. Kesho yako isiwe na kifo. Leo tunaishi maisha ambayo yamejawa na kifo wakati wowote. Muda wowote unaweza ukawa kwenye gari, unaweza ukawa nyumbani, unaweza ukawa kazini, unaweza ukawa unatembea katika mabarabara, lakini kifo kinakutafuta muda wowote. Ni tofauti na kipindi kile ambacho wanadamu waliweza kuishi bila kifo na wanyama wote walikaa katika maisha salama. Kila mwanadamu leo ana hofu ya kifo, na kifo kinapowasili, hofu hutawala na majonzi yenye uchungu kwa kuwapoteza ndugu, jamaa na marafiki zetu waliokumbwa na tukio la mauti. Biblia inaeleza habari ya mfalme mmoja aliyeitwa Hezekia, mfalme ambaye aliletewa habari ya kifo chake na nabii Isaya kwamba atakufa wala hatapona. Katika kitabu cha Isaya sura yake ni ya 38 mstari wake ni wa kwanza. Isaya 38, Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza, Biblia inasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalume akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya, nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana, akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitakulinda, nami nitaulinda mji huu. Hezekia analetewa habari za kifo chake. Fikiria umekaa nyumbani mwako ukiugua, ama uko hospitali ukiugua, Halafu daktari anakuja kuambia, ndugu yangu, kwa ugonjwa na shida ulionayo, kwa kweli hauwezi ukaendelea kuishi. Maana yake anakwambia utakufa. Hebu fikiria kwa haraka haraka, ungekuwa katika hali gani? Ndicho kinachomtokea mfalme Hezekia, ya kwamba nabii Isaya anapewa neno na Bwana Mungu Mwenyezi ya kwamba nenda kwa Hezekia mwambie atakufa wala ataishi. Lakini pamoja na kuambia vile, kwa sababu kifo kinatisha, kifo kina hofu, kinahofiwa, Hezekia alilia mbele za Mungu ili asife, na kilio chake kilisikiwa, naye akaongezewa nyongeza ya miaka 15. Lakini pamoja na nyongeza ya miaka 15 ambayo alipewa Hezekia, pamoja na nyongeza ya miaka hiyo 15, bado ilipotimia miaka hiyo 15 Hezekia alikufa. Pamoja na nyongeza ya miaka 15, lakini bado ilipofika Hezekia alikufa. Unaweza ukaona ndugu msikilizaji, unapofuatilia somo hili ya kwamba jinsi maisha yalivyo na thamani kubwa sana kiasi cha mfalme aliyekuwa na mamlaka juu ya nchi yote, aliyekuwa na ufahari na utajiri mwingi, kiasi cha mfalme kumlilia Mungu asife. Unaweza ukaona thamani ya maisha jinsi ilivyo. Mungu alipoumba mbingu na nchi na wanadamu na viumbe mbalimbali ndani yake, alikusudia waishi milele pasipokufa, hadi pale ambapo shetani, yani Ibilisi, malaika yule mwasi, alipofanikiwa kuwadanganya wanadamu wakakiuka maagizo ya Mungu aliyokuwa amewapatia ili waishi milele. Kifo ndipo kilipoingia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 hadi 17, Biblia inasema, Bwana akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mtu wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo Mungu alikuwa ametoa maelekezo kwa mwanadamu ya kwamba kuna tukio ambalo hapaswi kulifanya. Ulikuwepo mti unaoitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ambao ulikuwa na matunda ndani yake, na matunda yake yalipendeza, yalipendeza kwa uso, yalipendeza kuliwa, kama vinavyonena juu ya mti huo. Na Mungu pamoja na uzuri wa mti ule, pamoja na uzuri wa matunda ya mti ule, bado Mungu alimzuia mwanadamu ya kwamba miti yote, bustani ambayo Mungu alikuwa amempa Adamu ilikuwa ni bustani iliyojawa na kila aina ya matunda ambayo leo tunayaona katika ulimwengu leo. Leo kuna matunda ambayo tunayaona katika ulimwengu ni ya ajabu na mazuri na ya kushangaza, lakini hayo yote yalizunguka bustani ya Edeni, na Adam na Hawa walipita katikati ya bustani wakijipatia chakula kupitia miti mbalimbali, lakini walizuiliwa tu juu ya mti mmoja, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Shetani kupitia nyoka alifanikiwa kuwadanganya wanadamu, hatimaye wakala tunda kinyume cha agizo la Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 19, ukiangalia hapo utaona habari hizo. Na ndipo laana iliingia duniani. Mambo yaligeuka kwa muda mfupi tu, muda mfupi sana. Wanadamu wakaipoteza zawadi ya uzima wa milele ambayo walikuwa wamepewa na Mungu tangu zamani. Wanadamu wakapoteza zawadi ama kipawa cha kuishi milele ambacho walikuwa wamepewa na Mungu. Viumbe vyote viliathirika na tukio hilo kwa sababu vyote vilikuwa chini ya mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa sura ya kwanza mstari wa 28, utaona hapo viumbe vyote katika ulimwengu vilikuwa vimetiishwa chini ya miguu ya Adam, yani mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu alipoingia katika dhambi, dunia yote ambayo ilikuwa chini ya mwanadamu huyo, viumbe vyote, wanyama wa mwituni, samaki wa baharini, miti, mimea, mabonde, vyote viliingia katika ghasia ya dhambi na machafuko. Na mwanadamu aliporuhusu mauti iliingia kwa wote. Chuki, uuaji, wivu na tamaa ya mwili vilitawala duniani, na matokeo ya kwanza yakawa ni kifo au mauti yalionekana kwa watoto wa Adamu. Kwa hiyo baada tu ya dhambi kuingia duniani, Ndipo matokeo ya kwanza ya mauti, matokeo ya kwanza ya kile ambacho Mungu alikuwa amewambia kitatokea, yani mauti, yalionekana kwa watoto wa Adamu baada ya Kaini kumuua ndugu yake Habili au Abeli. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4, ukisoma hapo Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 hadi 12, utaona tukio la Kaini akimuua Abeli. Kwa nini Kaini anamuua Abeli? Tayari dhambi imeingia duniani, tayari kifo kimeingia duniani, tayari zawadi ambayo wanadamu walipewa imepokonywa mikononi mwao, na sasa wamebaki na kitu kinachoitwa kifo au mauti. Sasa baada ya tukio hilo kutokea, mwanadamu amepoteza nafasi ya uzima wa milele, mwanadamu amepoteza uzima wa milele, mwanadamu ameingiliwa na kifo na mauti. Bado Mungu alimpenda mwanadamu. Kwa hiyo aliandaa mpango wa kurudisha uzima wa milele tena kwa mwanadamu. Upendo wa Mungu ni wa ajabu sana kwako mpendwa msikilizaji na mtazamaji ambaye unafuatilia somo hili. Upendo wa Mungu ni wa ajabu sana kiasi kwamba Mungu pamoja na wanadamu kuanguka katika dhambi, bado anatamani kuwavuta, anatamani kuwatoa, anatamani kukuvuta kutoka katika hali ulionayo, akulete katika maisha ya uzima wa milele ambayo walipewa Adam na Hawa toka zamani, yani toka mwanzo. Kurudishwa kwa uzima wa milele. Kurudishwa kwa uzima wa milele. Baada ya dhambi kuivamia dunia, Mungu bado alitamani kuiokoa dunia kutokana na hali iliyoingia, na hivyo aliandaa mpango wa kuokoa wanadamu kutoka kwenye dhambi na kuwarudishia uzima wa milele. Kwa sababu kifo kiliingia duniani, ilihitajika Mwokozi ambaye atalipa deni la wanadamu, yani kifo. Kwa baada ya wanadamu kuwa wamewekwa chini ya mauti au chini ya kifo, walihitaji Mwokozi atakayewasaidia kuwatoa katika hali ile. Na yule Mwokozi ambaye atatokea kuwasaidia ilibidi alipe deni la mauti ya wanadamu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia takatifu inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu pamoja na kupoteza uzima milele, bado alikusudia kuturudishia maisha hayo ya umilele. Hivyo alimtoa mwana mzaliwa wa pekee, yani mwana wake wa pekee, ili alete wokovu kwa dhambi kupitia kifo chake au mauti yake. Kwa hiyo mwana wa Mungu alitolewa ili afe tupate uzima kupitia kifo chake, ambaye alizaliwa kama mwanadamu ili awakomboe wanadamu kutoka kwenye mauti au dhambi, na jina lake aliitwa Yesu Kristo. Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya kwanza mstari wa 21, Biblia takatifu inasema, Mathayo sura ya kwanza mstari wake ni wa 21, maandiko matakatifu yanasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo huyu mwana wa Mungu jina lake aliitwa Yesu, na katika Kiebrania anaitwa Yahushua, yani yeye ni mwokozi wa watu na dhambi zao. Kwa hiyo alikuja kulipa deni la mauti ya dhambi ambayo wanadamu walikuwa wameipata. Kwa hiyo yeye alikuja kama sadaka na kama mbadala afe ili wanadamu wapate uzima milele. Mwana wa Mungu alijitoa kama sadaka kwa ulimwengu wote, alijitoa kama sadaka kwa ulimwengu wote. Kifo chake ndicho kilitangaza kuja kwa uzima wa milele. Kifo cha Kristo Yesu ndicho kilitangaza marejeo tena, kurudishwa tena, kurudishwa tena kwa uzima wa milele. Kila amwaminie Yesu Kristo mwana wa Mungu ana uhakika tena wa kupokea uzima wa milele.
Kwa hiyo mwana wa Mungu alitolewa. Kila mwanadamu atakayemwamini atapata nafasi tena ya kupokea uzima wa milele ambayo ni maisha ambayo baba zetu waliyapoteza katika bustani ya Edeni. Kila amwaminie ana uhakika wa kupokea tena uzima wa milele. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wake ni wa 9, inasema, ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti, amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Hivyo uzima wa milele ambao kwanza mwanzo tuliupoteza kwa kudanganywa na Ibilisi, uzima huo umerudishwa na mwana wa Mungu Yesu Kristo. Hatua za kupata uzima milele. Hatua za kupata uzima milele. Kuna hatua gani ambazo tutazipitia kupata huu uzima milele ambao tayari tulikuwa tumeupoteza, lakini Yesu mwana wa Mungu ameuleta tena? Kuna hatua gani ambazo maandiko yanatuambia tuzifuate ili tuupate tena huo uzima milele? Hatua za kupata uzima milele. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa somo hili na wa kipindi hiki, Biblia inatuhakikishia uzima wa milele kwa kuzingatia hatua muhimu zifuatazo. Hatua ya kwanza, kumwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo. Hatua ya kwanza ni kumwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 hadi 18, Biblia takatifu inasema, kitabu cha Yohana sura ya 16, sura ya 3 mstari wa 16, 3:16 Yohana hadi mstari wa 18, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kurejeshwa kwa uzima wa milele ni kumwamini yeye aliyetumwa na Mungu, yani mwana wa Mungu Yesu Kristo. Ndipo tunaupokea tena uzima wa milele. Biblia inatuhakikishia kuturudishia tena uzima wa milele kwa hatua hizo. Hatua ya pili, kumjua Mungu wa pekee wa kweli aliye Baba na mwana wake Yesu Kristo. Kumjua Mungu wa pekee wa kweli na mwana wake Yesu Kristo. Hatua ya kwanza tumesema kumwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu. Lakini hatua ya pili, kumjua Mungu wa pekee wa kweli aliye Baba na mwana wake Yesu Kristo. Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wake ni wa 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa somo hili, kama yanavyosema maandiko, kumjua Mungu ni kipengele muhimu katika uzima wa milele. Na maandiko yanaweka wazi kwamba ili tupate uzima wa milele lazima tumjue Mungu Baba na mwana wake Yesu Kristo. Kinyume chake, tusipomjua Mungu, yaani kuwa na uelewa sahihi kuhusu Mungu na mwanawe, hatuwezi kupata uzima wa milele. Hiyo ni vice versa, kinyume chake. Kama tusipomjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, hatuwezi kupata uzima wa milele. Lakini tukiwa na uelewa sahihi, utambuzi sahihi, elimu sahihi juu ya Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo mwanawe, tunahakikishiwa kupata uzima wa milele. Mungu wa pekee wa kweli ni nani? Kwa sababu Biblia inatuambia tumjue huyo Mungu wa pekee. Mungu wa pekee wa kweli ni nani? Mungu wa pekee wa kweli aliyefunuliwa ndani ya Biblia ni mmoja tu, aliye Baba.
Huyo ndiye Mungu. Ni mmoja tu aliye Baba. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Katika Biblia hakuna miungu wengi, hakuna miungu watano, hakuna miungu watatu, hakuna miungu zaidi ya huyu Mungu aliye mmoja. Nafsi yake huyu Mungu ni moja, yani Baba, kama Biblia inavyosema. Jina lake ni nani? Huyu Mungu Baba jina lake ni nani? Kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 6 mstari wa 2 hadi 3. Biblia inasema, kisha Mungu akasema na Musa na kumwambia. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Kwa hiyo jina la Mungu Baba ambaye ndiye Mungu wa pekee wa kweli wa Biblia anaitwa Yehova au Yahwe katika Kiebrania. Kwa hiyo inatupasa tuwe na utambuzi sahihi kuhusu Mungu tunayemwabudu, kwa sababu miungu katika ulimwengu tunaoishi, miungu ni wengi sana. Ndiyo maana Biblia inatutaka tuwe na utambuzi sahihi juu ya yule tunayepaswa kumwabudu, kwa sababu miungu katika ulimwengu wetu ni wengi. Watu wanaabudu mifugo, wanaabudu mimea, wanaabudu miti, wanaabudu mapango, milima, wanaabudu samaki, vitu vingi na sanamu mbalimbali zinatengenezwa kama miungu. Kwa hiyo huyu Mungu anatofautishwa na miungu wengine. Ndiyo tunaambiwa tumjue huyo ambaye ni Baba, yani Yahwe. Ndiye Mungu wa pekee tunayepaswa kumtambua na kumwabudu. Mungu aliye hai na wa pekee na wa kweli ni mmoja tu, yani Baba au Yehova. Biblia inasema Wakorinto wa kwanza 8 kuanzia mstari wa 5 hadi 6. Kwa maana ijapokuwa wapo waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Kwa hiyo Biblia inathibitisha ya kwamba ijapokuwa wapo waitwao miungu katika ulimwengu, ikiwa mbinguni ama duniani, wapo wanaoitwa miungu, lakini kwetu sisi kama Wakristo tunaotafuta uzima milele, Mungu ni mmoja tu, yani Baba au Yahwe. Yesu Kristo aliyemtuma ni nani? Huyu Yesu Kristo ni nani? Na je, tunapaswa kumtambua kuwa yeye ni nani? Kwa sababu tumeambiwa tuwe na utambuzi sahihi juu ya Mungu Baba na juu ya Yesu Kristo mwana wake. Yesu Kristo ni nani? Kama tulivyokwisha kuona kwamba Mungu aliupenda ulimwengu naye akamtoa mwana wake wa pekee katika Yohana 3:16, hivyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kama Biblia ilivyokwisha kusema. Yesu Kristo tunapaswa kumtambua ama kumjua ya kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Si tu kumjua ya kwamba yeye ni Yesu, jina lake ni Yesu, hapana, bali tunapaswa kufahamu ya kuwa ni mwana mzaliwa pekee wa Mungu, yani amezaliwa kutokana na Mungu, yani ana asili sawa na Mungu. Ni mwana aliyezaliwa sawa sawa au kutokana na Mungu, sio kutokana na mwanadamu. Yesu amekuja kuzaliwa kama mwanadamu kupitia mwanamke, lakini tangu milele alikuwa ni mwana wa Mungu. Ndiyo maana Biblia inasema Mungu alimtuma mwanawe, alimtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo alitolewa tangu zamani, lakini anakuja kuzaliwa na mwanamke chini ya dhambi ili alete wokovu juu ya wanadamu. Kwa hiyo ni mzaliwa wa pekee wa Mungu aliye sawa na Mungu katika asili. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 16 mstari wa 13 hadi 17, inasema Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akasema, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Katika sura hii ya Mathayo sura ya 16, wanafunzi waliulizwa swali. Kila mmoja alijibu kulingana na uelewa wake. Lakini yupo mwanafunzi mmoja, yani Petro, aliyejibu sawasawa na Yesu alivyokuwa ameuliza. Na hivyo Yesu anamwambia heri wewe, yani kama ni mtihani, Petro alifaulu. Anasema heri wewe, kwa maana hilo unalolisema ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, si wewe unalolisema, bali Baba yangu wa mbinguni amekufunulia hili. Mungu Baba, yani Baba wa Yesu Kristo, anathibitisha kwa kinywa chake ya kuwa Yesu ni mwanawe. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wake ni wa 5. Wapendwa, tunapaswa kuwa makini katika kipengele hichi cha umwana wa Kristo, cha mwana wa Mungu Yesu Kristo, kwa sababu leo kuna zana nyingi ambazo zinapinga uwana wa Kristo. Watu wanasema Yesu Kristo ndiye Mungu Baba, kinyume cha maandiko. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na hivyo ndivyo tunapaswa kumjua. Yesu Kristo si Mungu Baba. Kuna Mungu aliye Baba na kuna mwana wa Mungu Yesu Kristo. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 5, alipokuwa katika kusema hayo, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikizeni yeye. Mungu mwenyewe anathibitisha ya kuwa Yesu ni mwana wake. Yesu mwenyewe pia anakiri kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo mwenyewe anakiri ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu katika Yohana sura ya 10 mstari wa 36. Biblia inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Yesu mwenyewe anathibitisha ya kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Yohana 9 mstari wa 35 hadi 37, Biblia inasema, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anathibitisha ya kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai. Na ndivyo kama Wakristo tunaotafuta uzima milele tunapaswa kumwamini Mungu mmoja pekee wa kweli na Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu na si vinginevyo. Shetani amekuwa akituvuruga sana kama Wakristo kuingiza zana tofauti na maandiko yanavyosema. Zana zinaingia ili kufanya udanganyifu na watu wapotee pasipo kujua. Udanganyifu wa shetani mkubwa mno na umeenea katika ulimwengu. Yapo mafundisho mengi yanayokana ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Wengine wanasema Yesu ni kiumbe kama viumbe wengine. Hilo ni kosa kubwa. Hauwezi ukaupata uzima milele usipoamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Je, Roho Mtakatifu ni nani au ni nini? Roho Mtakatifu ni nani au ni nini? Kama alivyoonyeshwa katika maandiko matakatifu. Kwa mujibu wa Biblia inaeleza ya kwamba Roho Mtakatifu sio nafsi nyingine tofauti na Baba na Mwana, au nafsi inayojitegemea kando na Baba na Mwana, bali ni uwepo wa Mungu, ni uwepo wa Mungu na Yesu Kristo kila mahali. Pia ni uzima au uhai wa Baba na Mwana wake Yesu Kristo. Hii inamaanisha Roho Mtakatifu anawakilisha, au inapotajwa Roho Mtakatifu inawakilisha nafsi ya Baba au Mwana anapotajwa ndani ya Biblia. Biblia inasema Katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 7 na wa 10 inasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Kwa hiyo roho ya Mungu ni uwepo wa Mungu kila mahali kwa mujibu wa Daudi. Anasema wapi nitakapokwenda nisikutane na uwepo wa Mungu? Hapa duniani Mungu yupo, mbinguni Mungu yupo. Yupo kwa njia gani? Yupo kwa njia ya uweza wake wa kuwa kila mahali, yani Roho Mtakatifu. Mungu anakuwa kila mahali kwa njia ya Roho, na hatuwezi kumuona kimwili, lakini yupo. Hata hapa tunapojifunza yupo. Hapo ulipo ndugu msikilizaji, yupo. Mungu yupo kila mahali kwa njia ya Roho. Kitabu cha Korinto wa kwanza, Korinto wa kwanza mstari wake ni wa pili. Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya pili mstari wa 10 hadi 11, maandiko yanasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu? Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho ya Mungu. Unaweza ukatulia kidogo, ndugu unayenifuatilia, ukatafakari ya kwamba Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Na anasema ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Kwa hiyo Paulo, Mtume Paulo analinganisha vitu viwili, Mungu na mwanadamu. Halafu analinganisha vitu viwili tena, roho ya binadamu na roho ya Mungu. Anasema katika mfumo wa binadamu ama katika binadamu, kile kinachojua siri za binadamu ni roho ya binadamu, akimaanisha ya kwamba roho ya binadamu ni binadamu mwenyewe. Mambo ya asili ya mwanadamu anayeyajua ni mwanadamu mwenyewe. Kisha analinganisha vivyo hivyo mambo ya Mungu ayajuaye ni Mungu mwenyewe, yani roho wa Mungu. Kwa roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Hii inaonyesha kuwa roho ya binadamu ni kitu kimoja, wala huwezi kumtenganisha binadamu na roho yake. Na kama binadamu akitenganishwa na roho yake atakufa. Kitabu cha Yakobo sura yake ni ya pili. Yakobo sura ya pili mstari wake ni wa 26. Maandiko yanatuambia, Yakobo 2:26, Biblia Takatifu inasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa. Kwa hiyo ukimtenganisha binadamu na roho yake amekufa. Vivyo hivyo huwezi kumtenganisha Mungu na roho yake. Roho ya Mungu na Mungu ni Mungu mwenyewe. Ndiyo maana fupi ya maandiko. Siri za binadamu zinajulikana na roho yake mwenyewe, maana ni siri za binadamu. Anayezijua siri za binadamu ni binadamu mwenyewe, kwa maana roho ya binadamu ndiye binadamu. Vivyo hivyo huwezi kumtenganisha Mungu na roho yake. Roho ya Mungu ni Mungu mwenyewe, na siri za Mungu azijuae ni Mungu mwenyewe. Kwa nini anaitwa Roho Mtakatifu? Hilo ni swali la kujiuliza. Tunaenda hatua kwa hatua, kwa sababu nimesema somo hili ni somo muhimu sana ambalo linahusu uzima milele. Hakuna kitu cha thamani, hakuna kitu juhudi nyingi za wanadamu walio Wakristo wanazozitafuta isipokuwa uzima milele. Kwa tusipoelewa kipengele hiki cha uzima milele, kwa hakika hatuwezi kupata tunachokitafuta.
Badala yake tutaishia katika kuangamia. Kwa nini anaitwa Roho Mtakatifu? Anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu Mungu Baba ni Roho. Zingatia. Anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu Mungu Baba ni Roho. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wake ni wa 24, anasema, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. Mungu ni Roho. Mungu ni Roho, yani Baba. Tunapozungumza Mungu katika Yohana sura ya 4 mstari wake ni wa 24, ukianzia mstari wake ni wa 23, anazungumza habari za Mungu ambaye ni Baba. Kwa hiyo Baba ndiye anayezungumzwa hapa ya kwamba Mungu ni Roho, nao wamwabuduo watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa sababu gani? Mungu huyo wanayemwabudu ni Roho. Sababu ya pili, kwa nini anaitwa Roho Mtakatifu? Sababu namba 2, Mungu Baba ni mtakatifu. Sababu ya kwanza, Mungu Baba ni Roho. Sababu ya pili, Mungu Baba ni mtakatifu. Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wake ni wa 11, Biblia inasema, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu ambaye ni Baba ni mtakatifu, na pia huyo Mungu ni Roho. Kwa hiyo Mungu Baba ni mtakatifu na pia Mungu Baba ni Roho. Kwa hiyo Roho ukiunganisha na mtakatifu linapatikana neno Roho Mtakatifu. Hiyo ni kwa ufafanuzi ulio wazi na mfupi zaidi. Sababu ya tatu, kwa nini anaitwa Roho Mtakatifu? Yesu Kristo naye ni Roho. Kama tulivyosema, tunapozungumza juu ya Roho Mtakatifu, tunazungumza uwepo wa Baba na uwepo wa Kristo Yesu, yaani uhai wa Baba na uhai wa Kristo Yesu. Sababu ya tatu, Yesu Kristo naye ni Roho. Kitabu cha Korinto wa pili mstari wa 3, sura ya 3:17. Basi Bwana ndiye Roho. Bwana anayezungumzwa hapa ni Bwana Yesu Kristo. Kitabu cha Korinto wa kwanza 15:45 inasema, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Kwa hiyo Yesu Kristo naye pia ni roho. Sababu ya nne, Yesu Kristo naye ni mtakatifu. Sababu namba 4, Yesu Kristo naye ni mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 4 mstari wa 30 nasema, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Kwa hivyo Yesu naye ni roho kama alivyo Baba. Yesu naye ni mtakatifu kama alivyo Baba. Hivyo Yesu ni mtakatifu na Yesu ni roho. Roho ukiunganisha na mtakatifu linapatikana neno Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu inatumika kwa Baba na kwa Mwana wake Yesu Kristo. Ndivyo neno Roho Mtakatifu linavyotumika. Roho Mtakatifu anatumika kwa Baba na Mwana kwa sababu Baba ndiye aliyemtuma Mwana wake. Roho Mtakatifu inatumika kwa Baba na Mwana kwa sababu Baba ndiye aliyempa Mwana kuwa na roho, au aliyempa Mwana roho yake. Hivyo Baba na Mwana wanashiriki roho mmoja. Wanashiriki roho mmoja. Kitabu cha Yohana sura yake ni ya 5 mstari wa 26.
Yohana sura ya 5 mstari wake ni wa 26. Biblia inasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa hiyo Baba ndiye chanzo cha uzima, yani Roho. Roho ni uzima. Baba ndiye chanzo cha uzima. Kisha Baba akampa Mwana uzima. Kwa hiyo Baba na Mwana wakawa na uzima. Ni nafsi mbili zinazotajwa katika Yohana sura ya 5 mstari wa 26, nafsi ya Baba ikiwa na uzima na nafsi ya Yesu iliyopewa uzima na Baba. Kwa hiyo neno Roho Mtakatifu linatumika kwa Baba na Mwana. Lakini kwa sasa katika Agano hili Jipya, ama kwa sasa katika ulimwengu wetu tulio nao leo, tuna Roho wa Mwana wa Mungu Yesu Kristo ndiye tulio naye. Yaani nikiwa na maana ya kwamba kwa sasa tunaye Mwana wa Mungu Yesu Kristo aliyetumwa na Baba ama aliyetolewa na Baba kuwa katikati yetu akitupatanisha na Mungu aliye mtakatifu ama Mungu Baba. Kwa sasa tuna Roho wa Kristo. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6 anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kwa kuwa tumekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kwa sasa tumepokea Roho wa mwana, yani tumepokea uhai wa Kristo ndani yetu. Kwa nini tunapaswa kumwamini na kumjua Mungu Baba na Yesu mwana wa Mungu pekee? Kwa nini imetupasa tumwamini Mungu mmoja pekee wa kweli na Yesu Kristo mwana wa Mungu? Sababu ni zifuatazo. Sababu za kumwamini Baba na mwana wake Yesu Kristo. Sababu zake kwa ufupi. Sababu ya kwanza, kwa sababu ndiyo uzima wa milele. Kama Biblia inavyosema katika Yohana 17 mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa sababu ya kwanza ya kumjua Baba na mwana wake Yesu Kristo ni kwa sababu ndiyo uzima wa milele. Sababu ya pili, ili tuwe washiriki wa kanisa la kweli la Mungu. Tukimjua Baba na Mwana tunafanyika kuwa washirika ama washiriki wa kanisa la kweli. Washiriki wa kanisa la kweli la Mungu ni wale wanayemwamini au wanayemjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo pekee. Hao ndio washirika wa kanisa la kweli. Katika Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wake ni wa 3 anasema, hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri na ninyi, ili nanyi mpate kushirikiana nasi. Ili nanyi mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Huo ndio ushirika wa kanisa. Sababu ya tatu, ili kuishinda roho ya mpinga Kristo. Tunamwamini Mungu Baba na mwana wake Yesu Kristo ili tushinde roho ya mpinga Kristo. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wake ni wa 22, Biblia inasema, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana anaye Baba, amkilie Mwana anaye Baba pia. Kwa hiyo tunapomjua Mungu wa pekee wa kweli na mwana wake Yesu Kristo, tunaishinda roho ya mpinga Kristo ambayo inamkana Baba na Mwana. Roho ya mpinga Kristo inafanya kazi kwa njia mbalimbali, kwa mafundisho mbalimbali. Fundisho mojawapo ambalo linafanya roho ya mpinga Kristo ionekane ni fundisho ambalo linafundisha ya kwamba Yesu ndiye Mungu Baba na Mungu Baba ndiye Yesu mwana wa Mungu. Yaani fundisho inaitwa Trinity au Tatu Mtakatifu. Kwa nini? Katika fundisho hili inaaminika ya kwamba Yesu Kristo ndiye Baba na Baba ndiye Yesu. Hii ni complication. Kwa nini? Kwa sababu ukisema Baba ndiye Yesu, ukisema Baba ndiye Yesu, umeiua ama umeiondoa nafsi ya Baba halisi. Ukisema Yesu ndiye Baba, umeiua nafsi ya mwana halisi kupitia fundisho hilo. Sababu namba 4, ili kushiriki imani moja na mitume. Tunamwamini Baba na Mwana pekee ili tushiriki imani moja na mitume, kama inavyoeleza katika mafungu haya Warumi sura ya Wakorinto wa kwanza 8 mstari wa 6. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 7, soma hapo utaona. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 3. Lakini pia Wathesalonike wa pili 1 mstari wake ni wa pili. Kuna Timotheo wa kwanza 1 mstari wake ni wa pili. Tito 1 mstari wake ni wa 4. Filemoni 1 mstari wa 3. Waebrania 1 mstari wa kwanza hadi wa pili. Yakobo 1 mstari wa kwanza, Yakobo 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza. Petro wa kwanza 1 mstari wa 3. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Yuda 1:1. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa 3. Maandiko hayo yote yanaeleza imani ya mitume ya kwamba waliamini juu ya Mungu mmoja pekee wa kweli na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sababu namba 5, ufalme tunaotarajia kupata ni ufalme wa Mungu na Kristo peke yao. Kwa hiyo kama unataka kupata ufalme ama kuingia kwenye ufalme tunaotarajia kupata ni wa wawili tu, yani Baba na mwanaye, kama inavyoelezwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wake ni wa 5, anasema maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalume wa Kristo na Mungu. Kwa hiyo ufalume tunaotarajia kupata ni wa Kristo na Mungu. Kitabu cha Ufunuo pia sura ya 12 mstari wake ni wa 10, utaweza kupata jambo lile lile. Sababu ya sita, sababu namba 6 ya kumjua Baba na Mwana wa Mungu Yesu Kristo. Sababu namba 6, ibada kwa viumbe vyote vya mbinguni na duniani inapaswa kutolewa kwa Mungu Baba na kwa Mwana wake Yesu Kristo peke yao. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 13 hadi 14, Biblia inasema, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na alivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Kwa hiyo heshima na ibada na utukufu na nguvu na uweza vinaenda kwa wawili, yeye aketie juu ya kiti cha enzi, yani Mungu Baba, na mwana kondoo, yani mwana wa Mungu Yesu Kristo. Sababu ya saba na ya mwisho, kwa sababu imani kwa Mungu na Yesu Kristo ndiyo muhuri wa Mungu. Kama tunavyofahamu, ili tuupate uzima milele pia tunapaswa wa nyakati za mwisho kutiwa muhuri, yaani kujulikana ya kwamba sisi ni watu wa Mungu. Kuna muhuri ambao tunawekewa, na anasema ya kwamba sababu ya kumjua Baba na Mwana ndiyo muhuri wa Mungu, yaani imani kwa Mungu Baba na kwa Mwana wake Yesu Kristo ndiyo muhuri wa Mungu. Kisoma kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari na juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai.
Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kudhuru nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata atakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu. Kwa hiyo kuna muhuri wa Mungu ambao malaika wanapewa kwenda kuwatia watu wa Mungu. Sasa muhuri huo ni nini? Kitabu cha Ufunuo hicho hicho sura ya 14 mstari wake ni wa kwanza, anasema, kisha nikaona, tazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Kumbuka hawa 144,000 ndio wametajwa katika hiyo sura ya 7 ya Ufunuo, ya kwamba idadi yao aliisikia waliotiwa muhuri ni watu 144,000. Hao watu ndio waliotiwa muhuri, na muhuri ambao unaonekana ni jina la mwana kondoo na jina la baba yake, yaani imani kwa mwana kondoo Yesu Kristo na imani kwa baba yake, Baba ambaye ni Mungu. Kazi kubwa aliyoifanya shetani katika ulimwengu ni kuwaondoa watu kwenye uzima wa milele. Shughuli kubwa inayomweka bize shetani leo katika ulimwengu ni kuhakikisha anawaondoa watu katika uzima wa milele, ni kuhakikisha anawapoteza watu wasipate uzima wa milele, ni kuhakikisha kwa kila namna watu awadanganye kuhusu Mungu anayepaswa kumwabudu, kwa sababu shetani anafahamu wazi kwamba uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na mwana wake Yesu Kristo. Kwa udanganyifu wa shetani umejikita katika fundisho kuhusu Mungu na Kristo, kwa sababu shetani anafahamu wazi na kwa hakika ya kwamba kumjua Mungu wa pekee wa kweli na mwana wake Yesu Kristo ndiyo uzima wa milele, na kusudi la shetani ni kuwahamisha ama kuwapoteza watu wasiingie katika uzima wa milele au wasiupate uzima wa milele. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kuleta udanganyifu juu ya Mungu wa kweli na mwana wake Yesu Kristo. Hiyo ndiyo kazi ambayo shetani anaifanya katika ulimwengu. Shetani ametumia udanganyifu kuwatoa watu na kuwapofusha macho wasimjue aliye wa pekee wa kweli, yani Mungu na mwanawe Yesu Kristo, kwa kuanzisha mafundisho ya uongo kuhusu Mungu, ikiwemo fundisho la Utatu Mtakatifu, yani Mungu mmoja katika nafsi tatu. Mungu mmoja katika nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Fundisho ambalo halipatikani ndani ya Biblia, bali ni udanganyifu kutoka kwa shetani. Sasa hapa ulimwengu wa Kikristo, ulimwengu wote wa Kikristo umedanganywa na shetani kuamini Mungu mmoja mwenye nafsi tatu ambaye asili yake si Biblia. Mungu mwenye nafsi tatu hapatikani katika Biblia. Watu wanasema Biblia inafundisha kuna Mungu mmoja aliye Baba, Mwana, Roho, umoja wa nafsi tatu za milele. Hakuna fungu ama andiko linalothibitisha hicho kitu, lakini Biblia iko wazi na imetuambia ya kwamba Mungu wa pekee wa kweli aliye Baba ndiye Mungu wa Biblia, na huyo Mungu ana mwana wake Yesu Kristo, wala sio Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa shetani ameudanganya ulimwengu wa Kristo kuamini Mungu mmoja mwenye nafsi tatu ambaye asili yake Mungu huyo ni Babeli. Mungu mwenye nafsi tatu, Mungu mmoja katika nafsi tatu ametoka katika Babeli ya kale, ambapo katika Babeli ya kale waliabudu miungu watatu, yani Nimrodi ambaye ni Mungu Baba, Tamuzi Mungu Mwana na Semiramisi Mungu Mke, yani baba, mtoto na mama. Nimrodi ndiye aliyekuwa mfalme wa Babeli. Soma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 fungu la kwanza hadi la 9. Na Semiramisi alikuwa mke wa Nimrodi. Wawili hawa walianzisha ibada yao wakijinena ya kuwa wao ni miungu waliotoka katika jua. Asili ya hawa wawili walitangaza katika Babeli ya kwamba wao ni miungu waliokuja kutoka katika jua. Baada ya kifo cha Nimrodi, Semiramisi alibeba mimba ambayo alitangaza kuwa Nimrodi mumewe amerudi katika makazi yake, yani juani.
Kisha alitangaza kuwa miali ya jua imemulika tumbo lake na kumpatia mimba ambayo ni Nimrodi amerudi tena kwa njia nyingine ya mtoto. Na hapa ndipo kiini cha mafundisho mengi ya uongo, ikiwemo fundisho la kujitambua kwa wafu. Unajua watu wanafahamu ya kwamba wamedanganywa ama wamedanganyika ya kwamba mtu akifa anajitambua. Mtu akifa, akishakufa basi roho yake iko hai, anaweza kutambua, anaweza kuzungumza, anaweza kuona, anaweza kutembea. Watu wana imani hiyo. Ili fundisho la kujitambua kwa wafu limetokea Babeli. Msingi wa mafundisho yote haya ya uongo yametokea Babeli. Fundisho la Utatu Mtakatifu limetokea Babeli. Unajua kuna watu wanaopinga habari za kujitambua kwa wafu, lakini wanaamini Utatu Mtakatifu. Kuamini Utatu Mtakatifu ni kuamini fundisho la kujitambua kwa wafu. Kwa nini? Katika Babeli iliaminika ya kwamba Nimrod alipokufa baadaye alirudi katika uhai wa mtoto, yani Tamuzi. Kwamba Nimrod alipokufa akaenda katika jua, halafu baadaye alizaliwa tena akawa hai. Kujitambua kwa wafu. Mafundisho ya uongo ya udanganyifu yameanzia hapo. Kwa hiyo Semiramis alitangaza Nimrod amerudi tena kwa njia ya mtoto. Hivyo mtoto alipozaliwa alitangazwa kuwa ni mwana wa Nimrodi na jina lake aliitwa Tamuzi. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli sura ya 8 mstari wake wa 14 hadi 16 utapata habari za Tamuzi ambaye pia alitangazwa kuwa Mungu mwana. Watatu hawa, yani Nimrodi, Tamuzi na Semiramisi, waliabudiwa kama miungu katika Babeli ya kale. Na mara baada ya kufa kwao, baada ya kuwa wamekufa, yani Nimrodi alipokufa, Semiramisi alipokufa na Tamuzi alipokufa, watu waliosalia, jamii ya watu wa Babeli na utawanyiko wote, baada ya lugha kutawanywa, bado waliamini kuwa Nimrodi, Tamuzi na Semiramisi wamerudi katika makazi yao ya miungu, yani katika jua. Na hao ndio huo ndio mwanzo wa ibada ya jua na Utatu Mtakatifu, miungu watatu walioungana katika jua moja. Yaani jua ni moja, lakini watatu waliungana wakatengeneza Mungu mmoja. Mungu mmoja katika nafsi tatu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, sio Mungu wa kweli wa Biblia, bali ni Mungu wa Babeli ya kale aliyefichwa katika majina Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndicho watu wanachokiamini katika ulimwengu wa leo. Mwanahistoria Alexander Hislop katika kitabu chake cha The Two Babylons sura yake ni ya pili, anasema muungano wa huyu Mungu mmoja wa Babeli zilikuwa nafsi tatu kuwakilisha kwa fundisho la Utatu Mtakatifu. Walitumia kama uvumbuzi wa uthibitisho wa safu ya pembe tatu, yani triangle iliyo sawa, kama inavyojulikana sana kanisa la Kiroma linavyofanya siku hizi. Mwanahistoria huyu anajaribu kuthibitisha kwamba fundisho la utatu asili yake ni Babeli, na fundisho la utatu lilitumika katika uvumbuzi wa safu za pembe tatu zilizo sawa. Watu tumejifunza katika masomo ya hisabati katika shule ya kwamba kuna hesabu za triangle ama trigonometry. Zile hesabu uvumbuzi wake umetokana na fundisho la Utatu Mtakatifu, yani muungano wa pembe tatu, muungano wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Semiramisi, Tamuzi na Nimrod. Maana katika mataifa mengi yaliyotawanyika kutoka Babeli yalikuwa yameadapti, yalikuwa yamepokea ibada ya kipagani ya miungu watatu katika nchi mbalimbali waliendeleza ibada zao. Katika Babeli waliabudu Semiramisi, Nimrodi, Semiramisi na Tamuzi. Ndiyo ilikuwa kiini cha miungu hiyo mitatu, ndiyo ibada ilianzia hapo. Lakini katika mataifa mengine pia waliendelea na ibada hizo, kama unavyoona hapo, mataifa mbalimbali yaliendelea na ibada ya miungu watatu wakiwa wameungana kuunda Mungu mmoja. Kwa hiyo fundisho hilo, anasema mwanahistoria huyu, lilitumika katika uvumbuzi wa safu za pembe tatu zilizo sawa. J.G. Frazer, mwanahistoria, naye katika kitabu chake cha The Worship Nature anasema katika Babeli ya kale jua liliabudiwa tangu zamani. Kwa hiyo hii inayozungumzwa ilikuwa ni ibada ya jua, lakini ibada ya jua inapotangazwa ni ibada kwa miungu watatu, yani Nimrodi, Semiramisi na Tamuzi. Na ibada hii imeingia katika Ukristo ikiwa na jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ibada ambayo katika Biblia haipatikani. Imeingia miongoni mwa Wakristo na wameamini ibada hiyo ya kwamba huyo ndiye Mungu wa Biblia. Huu ni udanganyifu wa shetani anaofanya ili kuwapoteza watu kutoka katika pointi ya uzima wa milele. Hii ni hatari kubwa. Ishara ya kumjua Mungu na Kristo. Hiki ni kipengele kingine cha muhimu cha uzima wa milele. Ishara ya kumjua Mungu na Kristo. Kuna ishara ama kipengele muhimu cha kumjua Kristo na Mungu, yani ishara ya kuwatambua. Nacho tunapaswa kukifahamu. Ni kipengele muhimu sana cha kumjua Mungu kilichowekwa wazi na maandiko kama ishara inayomtambulisha Mungu na wale wanaomjua Mungu wa kweli. Na ishara hiyo inaitwa Sabato. Sabato ndiyo ishara ya kumjua Mungu. Katika kitabu cha Ezekieli, Biblia inatuambia wazi, Ezekieli sura ya 20 mstari wake ni wa 20. Ishara ya kumjua Mungu na Kristo mwana wake. Ishara hiyo ni Sabato. Ezekieli 20 mstari wa 20 inasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara, zitakuwa alama, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo sabato ni ishara ya kujua ya kuwa huyu ndiye Mungu wetu. Ishara sabato ni alama ya kufahamu ya kwamba sisi ni watu tunayemtambua Mungu, tunayemwabudu. Ukipoteza pointi ya sabato katika kumjua Mungu au katika uzima wa milele, utakuwa umepoteza uzima wa milele. Ndio maana nikasema kuna hatua muhimu za kupata tena uzima wa milele. Hatua moja wapo muhimu ni sabato. Ni kipengele cha muhimu na cha msingi, yani cha uzima milele. Sabato kama ishara. Sabato ni ishara ambayo inawaunganisha watu wa Mungu na Mungu mwenyewe. Sabato ni siku maalum ambayo Mungu aliiweka kama kumbukumbu ya mamlaka yake. Sabato pia inamtambulisha Mungu kama muumbaji wa ulimwengu, inamtambulisha Mungu Baba na mwana wake Yesu Kristo. Mungu Baba ndiye muumbaji, lakini Mungu aliumba kupitia mwana wake Yesu Kristo. Kwa tunapozungumza kama Mungu muumbaji, Sabato tunapomtaja kama Mungu muumbaji, tunazungumza kuhusu Mungu na Kristo, yani Baba na Mwana. Maana Mungu alipoumba, aliumba kupitia mwanawe, kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wake wa 15 hadi 16. Vitu vyote vilifanyika kupitia kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 20, Kutoka sura ya 20 mstari wake ni wa 8 hadi wa 11, Biblia takatifu inatuambia, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Mungu anatuambia tuitakase siku ya Sabato kwa sababu yeye aliibarikia siku ya Sabato akaitakasa baada ya uumbaji, kama inavyosomeka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 1 na wa 3. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa. Kwa hiyo siku ya saba inaitwa Sabato, iliyotakaswa na kubarikiwa na Mungu kama ishara ya kumjua Baba na Mwana. Siku ya Sabato ni lini au ni ipi? Tunaweza tukawa tunazungumza juu ya siku ya Sabato tukawa hatuelewani. Siku hii ya Sabato ni lini au ni siku gani? Siku ya Sabato ni Jumamosi. Siku ya Sabato ni Jumamosi kama Biblia inavyosema. Biblia inathibitisha kwa ushahidi ufuatao ya kuwa siku ya Sabato ni Jumamosi. Kuna tukio la pekee linalothibitisha siku ya Sabato kuwa ni Jumamosi, na tukio hilo ni kifo cha Yesu. Katika kifo cha Yesu ambaye alijitoa kwa ajili ya ulimwengu, ndipo tunaipata ishara ya kumjua Baba na Mwana Yesu Kristo ya kuwa ni Sabato ya siku ya Jumamosi. Tukio la kifo cha Yesu. Kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 52 hadi 56. Tutasoma kwa ufupi. Biblia inasema mtu mmoja alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu. Na siku ya maandalio, na siku hiyo ilikuwa siku ya maandalio, na siku hiyo ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye kutoka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyoweka. Wakarudi wakafanya tayari manukato, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Kwa katika kifo cha Yesu tunaona imetajwa Sabato na imetajwa siku ya maandalio ya Sabato. Kwa kuna siku ya maandalio ya Sabato na kuna siku ya Sabato yenyewe. Biblia inatuelekeza kuwa siku ambayo Yesu alisulubiwa ilikuwa ni siku ya maandalio, siku moja kabla ya Sabato. Biblia tafsiri ya habari njema, yani Good News, inasema wazi siku hiyo ya maandalio huitwa Ijumaa. Kitabu cha Luka kusoma mstari sura ya 22 ya 23 mstari wa 52 hadi 56 inasema siku hiyo ilikuwa Ijumaa, kama unavyoweza kuona hapo. Siku hiyo ilikuwa Ijumaa. Kwa hiyo siku ya maandalio, siku Yesu anasulubiwa, siku Yesu anakufa, ilikuwa Ijumaa. Na siku iliyokuwa inafuata ilikuwa ni Jumamosi, yani siku ya Sabato. Kwa hiyo siku ya Sabato ni Jumamosi na siku ya maandalio ya Sabato ni Ijumaa. Kwa hiyo siku ya maandalio ni Ijumaa, siku inayofuata baada ya Ijumaa ni Jumamosi, ndiyo siku ya Sabato. Siku hiyo ya Sabato, Jumamosi, haiwezi kubadilishwa na Mungu. Yaani siku hiyo ambayo ni ishara kati ya Mungu na watu wake haiwezi kubadilika wala kubadilishwa. Siku hiyo ya Sabato haiwezi kubadilishwa na Mungu kwa sababu kwanza, Mungu hana kigeugeu. Soma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6, Biblia inasema kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu, sina kigeugeu. Mungu anapotoa hii ishara ama Sabato hamaanishi itageuka wala kubadilishwa kama watu wanavyodhani na wanavyofikiria. Watu wametoka na mitazamo mbalimbali. Mivurugano inayotokea kati ya Wakristo juu ya siku ya Sabato. Naomba unishike vizuri hapa ndugu mtazamaji na msikilizaji. Mivurugano inayotokea katika ulimwengu leo juu ya siku sahihi ya ibada, yani ya Sabato ambayo ni ishara, inatokea kwa sababu yupo kiumbe ambayo ni malaika muasi, yani shetani, aliye na mpango wa kuwavuruga Wakristo wasiweze kupata uzima wa milele. Kumbuka, uzima wa milele, hatua moja ya kupata uzima wa milele mojawapo ni siku ya Sabato. Kwa shetani ametumia njia mbalimbali kuipoteza ama kuivuruga siku ya Sabato halisi isijulikane miongoni mwa Wakristo ili wasiupate uzima milele.
Yote yanayoendelea ni kwa ajili ya watu wapotee njia sahihi ya kupata uzima wa milele. Ndicho anachokifanya Shetani. Shetani anakusudia kuwadanganya watu, kudanganya ulimwengu usikaribie au kupata uzima wa milele. Na kwa kuwa kusudi la Shetani ni kuwadanganya watu wasiupate ama wasipate zawadi hii ya uzima wa milele, Shetani alibadilisha siku ya Sabato. Shetani alifanya kazi ya udanganyifu ya kubadilisha siku ya Sabato kutoka siku ya Jumamosi kwenda Jumapili. Kwa njia gani? Alibadilisha siku hiyo ya Sabato kutoka siku ya Jumamosi kwenda Jumapili kupitia mamlaka ya Kanisa Katoliki, yani Roman Catholic. Kanisa Katoliki linakiri kuibadilisha siku ya Sabato kwenda kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, yani Sunday, kama ifuatavyo. Kanisa lililokuwa na mamlaka katika ulimwengu wa Kikristo, kanisa la Roman Catholic, ndilo lilibadilisha utakatifu ama lilibadilisha Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Ufuatao ni ushahidi ambao unathibitisha wazi ya kwamba kanisa hili lilibadilisha siku ya Sabato kwenda Jumamosi, kutoka Jumamosi kwenda Jumapili kama ifuatavyo. Hili ni chapisho la James Kardinali James Gibbons linaloitwa The Faith of Our Fathers, yani imani ya mababa zetu, la mwaka ama toleo la 1917, ukurasa wa 72 hadi 73. James Cardinal Gibbons, The Faith of Our Fathers, 1917 edition, na ukurasa wa 72 na 73, anasema hivi: unaweza kusoma Biblia kutoka Mwanzo hadi Ufunuo na kamwe hautapata mstari mmoja ukihalalisha kutakasa Jumapili. Maandiko hukazia utunzaji wa Jumamosi kidini, ambayo kamwe hatuitakasi. Kanisa linakiri. Huyu ni kardinali anayezungumza wazi. Lakini pia Henry Tuberville katika chapisho lake An Abridgment of the Christian Doctrine 1833, Approbation, ukurasa wa 58, same statement in Manual of Christian Doctrine edition by Daniel Felis 1916 edition, ukurasa wa 67, anasema swali: ni namna gani unaweza kuthibitisha kuwa kanisa lina uwezo wa kubadilisha sikukuu na siku takatifu? Ni namna gani unaweza kuthibitisha kuwa kanisa lina uwezo wa kuhamisha au kubadilisha sikukuu na siku takatifu? Jibu: ni kwa tendo lake hasa la kubadilisha Sabato kwenda Jumapili, ambayo Waprotestanti wanaruhusu, na hivyo kwa moyo wanajikanganya wenyewe kwa kutunza Jumapili kwa uangalifu na kuivunja sikukuu na kuvunja siku zingine zilizoamriwa na kanisa lile lile. Swali tena, je, una jinsi nyingine yoyote ya kuthibitisha kwamba kanisa lina mamlaka ya kuweka sikukuu za maagizo? Jibu: kama lisingekuwa na mamlaka hayo, lisingeweza na limefanya hivyo, ambapo watu wa dini wa kisasa wote hukubaliana nalo. Lisingekuwa limeweka utunzaji wa Jumapili mahali pa utunzaji wa Jumamosi. Lisingekuwa limeweka utunzaji wa Jumapili siku ya kwanza mahali pa utunzaji wa Jumamosi siku ya saba ya juma, badiliko ambalo hakuna mamlaka ya kimaandiko yoyote inayothibitisha. Huyu ni Stephen Keenan, A Doctrine Catechism, toleo la 3 ukurasa wa 174. Kanisa Katoliki kwa heshima ya utume wake lilibadilisha siku kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Katika chapisho la The Catholic Mirror, kioo cha Katoliki, Official Organ of Cardinal Gibbons, Septemba 23, 1893. Kama ungerejelea Biblia tu, ungepaswa kutunza siku ya Sabato kitakatifu. Hii inamaanisha Jumamosi. Huyu ni John Laux, A Cause of Religion for Catholic High Schools and the Academics, volume ya kwanza 1939 edition, ukurasa wa 51. Ushahidi ni mwingi unaozungumza juu ya kubadilisha kwa Sabato ama siku ya Jumamosi kwenda Jumapili. Lilikuwa ni kanisa takatifu la Katoliki ambalo lilibadilisha siku ya mapumziko kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Na sio tu kwamba liliwalazimisha wote kutunza Jumapili, lakini katika baraza la Laodikia la mwaka wa 364 baada ya Kristo lilitangaza laana kwa wale waliotunza Sabato na kuwasihi watu kufanya kazi siku ya saba chini ya adhabu ya kulaaniwa. Ni kanisa ambalo ulimwengu wote uliostaarabika hutii. Waprotestanti hutuita sisi kila jina la kutisha ambalo wanafikiri mpinga Kristo, mnyama mwekundu sana, Babeli na kadhalika. Na wakati huo huo hudai kuwa na kichwa kikubwa sana katika Biblia, na bado kwa tendo hasa la kutunza Jumapili wanakiri mamlaka ya kanisa Katoliki. Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, lakini kanisa Katoliki linasema hapana, tunza siku ya kwanza ya juma, na ulimwengu wote husujudia katika utii. Huyu ni Father T. Enlight, Roman Catholic Priest, Kansas City, Mo. Huu ni ushahidi wa kanisa lenyewe kubadilisha siku ya Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Sabato ndicho kielelezo pekee kinachomtambulisha Mungu wa kweli na kumtofautisha na miungu mingine. Kama tukiitunza siku ya Sabato ipasavyo, inapaswa ituelekeze kwa Mungu wa kweli. Tukitunza siku ya Sabato inapaswa ituelekeze kwa Mungu wa kweli. Kama tukitunza siku ya Sabato kisha tukaabudu, au ukaitunza siku ya Sabato halafu ukaabudu sanamu au mungu mwingine, Sabato inakosa maana au muhimu kwako. Sabato, yani Jumamosi, inakuwa na umuhimu pale inapotuelekeza kwa Mungu wa kweli. Kipengele kingine cha muhimu ama hatua nyingine muhimu ya kupata uzima wa milele inaitwa ubatizo. Ubatizo. Hatua nyingine muhimu katika uzima wa milele ni ubatizo, yaani kuzaliwa mara ya pili. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hadi 6. Kuzaliwa mara ya pili inamaanisha kwanza tulizaliwa kimwili kupitia wazazi wetu Adam na Hawa, ambao baada ya kutenda dhambi kama tulivyokwisha kuona huko mwanzo, watu wote walizaliwa wakiwa wamelisi ile tabia ya kutenda dhambi ambayo chanzo chake ni Adamu na Hawa. Hivyo tunapozaliwa kimwili tunazaliwa chini ya laana ya dhambi. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 10 hadi 12. Baada ya kumwamini mwana wa Mungu, ndipo kwa njia ya ubatizo tunabadilishwa kutoka kwenye asili ya dhambi, yani ya Adamu na Hawa, na kuingia kwenye asili ya watoto wa Mungu waliozaliwa kwa imani kupitia kumwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo. Biblia inatuambia katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 hadi 16, Biblia takatifu inasema, basi enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa kipengele kingine muhimu cha uzima wa milele ni ubatizo. Suala la ubatizo ni muhimu sana katika wokovu na uzima wa milele. Ubatizo ni neno linalotokana na lugha ya Kigiriki au Greek. Linatokana na lugha ya Kigiriki neno baptizo. Katika Kigiriki inatamkwa baptizo.
Likiwa na maana ya kuzamisha na kuosha kwa maji. Kuzamisha na kuosha kwa maji, yani baptizo. Ubatizo hufanyika kwa kuzamisha kwenye maji mengi, ishara ya kuzikwa pamoja na Yesu Kristo kwa mfano wa mauti yake, tukizika uovu wote na asili yetu ya zamani, ili kama alivyofufuka Yesu kutoka kwa wafu, sisi pia tufufuliwe kutoka kwenye mauti ya dhambi. Kitabu cha Warumi sura yake ni ya 6 mstari wa 3 na wa 4 nasema, sisi tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa kwa mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa kusudi kama alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tunapobatizwa, tunabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Maana Biblia imesema sisi tuliobatizwa katika Kristo Yesu. Hatubatizwi kwa namna nyingine, tunabatizwa katika Kristo Yesu. Watu wana mtazamo mingi, maana watu wamekuja na dhana kwa tumia maandiko vibaya, watumia statement ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 kwamba mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa watu wamechukua statement ambayo Yesu anasema mkabatize kwa jina, wanatumia kama ubatizo. Tunapobatizwa, tunabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa kuamini kuwa Yesu Kristo ndiye aliyekufa na kufufuka na kutuletea wokovu au kuleta wokovu kwa wanadamu kupitia nguvu za Mungu, yani Roho Mtakatifu. Jina la Yesu Kristo ndilo msingi wa ubatizo, kwa sababu kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 4, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 nasema, hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina jingine. Jina la Yesu ndilo linafaa kutumika katika tendo la ubatizo. Mtu anapobatizwa anabatizwa kwa jina la Yesu, kwa sababu hapana jina jingine wala hapana wokovu kwa mwingine awaye yote isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Wafilipi sura ya 2 mstari wake ni wa 9 na 10, Biblia inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Alimkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu. Pointi kubwa ni jina la Yesu. Pointi kubwa ni Yesu. Yesu ama jina la Yesu alikirimiwa jina kuu lipitalo majina yote. Kupitia jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, wokovu unapatikana. Yohana sura ya 6 mstari wa 47, Biblia inasema, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi yu na uzima wa milele. Hii ndiyo sababu tunafaa kubatizwa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Yohana 6 mstari wa 47 inasema, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi yu na uzima wa milele. Tukimwamini yeye, tunabatizwa kwa jina lake, yani Yesu, ili tuupate uzima wa milele. Wote walioamini katika Biblia walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Wote walioamini katika Biblia kama inavyoelezwa katika Biblia Takatifu, kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 2 mstari wa 37 hadi 38, Biblia inasema, walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Bwana Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Kwa hiyo wanaambiwa wabatizwe kwa jina la Bwana wao Yesu Kristo. Huo ndio ubatizo. Kitabu cha Matendo sura ya 8, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 12 na mstari wa 16, Biblia inasema, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo. Filipo alikuwa akihubiri habari njema, akihubiri pia akilitangaza jina la Yesu Kristo. Walipoamini habari hizo, walipoamini habari za ufalme wa Mungu, walipoamini habari za jina la Yesu, Biblia inasema wakabatizwa wanaume na wanawake. Ila walibatizwa wanaume na wanawake, wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, kama vinavyosema katika mstari wa 16 fungu hilo, ya kwamba ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Kwa hiyo hapa Filipo alipohubiri, baadaye alibatiza watu kwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 47 na 48, Biblia inasema, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Huo ndio ubatizo, watu wa Mungu. Ubatizo sio na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hayo ni makosa ya ubatizo. Kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ni kubatiza kwa Mungu wa Utatu Mtakatifu ambaye ni asili yake ni Babeli. Lakini ubatizo unafaa kubatizwa na kubatiza kwa jina la Yesu Kristo, maana hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote. Matendo ya Mitume sura ya 19 vile vile mstari wa 5 anasema, walipoyasikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo maandiko yanathibitisha ubatizo unafanyika kwa jina la Yesu. Ndugu unayenifuatilia na kunisikiliza, uzima wa milele ndiyo zawadi pekee ambayo Mungu anatamani kukupatia. Ndiyo zawadi pekee ambayo Mungu anatamani kurudishia. Watu wengi tumezama, tumepotea kama vile wazazi wetu walipopotea katika dhambi, wakapoteza nafasi ya uzima milele. Lakini upendo wa Mungu, upendo wa ajabu wa Kristo, upendo wa Mungu Baba, upendo wa Kristo mwana wake, bado wanatamani kuturudishia uzima milele. Hatujachelewa watu wa Mungu, hatujachelewa, bado nafasi iko, bado nafasi ya kumwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu, bado nafasi iko ya kupata uzima milele, bado hatujachelewa. Ndiyo zawadi pekee ambayo Mungu anatamani kukupa katika maisha yako. Anatamani kukupa uzima wa milele. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Fungua moyo wako ili Kristo na Mungu wakae ndani yako wakupatie uzima wa milele. Biblia inasema katika Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2 inasema, tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa. Wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Hakuna muda wa kuchelewa. Uzima wa milele, mlango uko wazi kuingia katika uzima wa milele. Kristo anatamani kuturudishia zawadi tuliyoipoteza kwa muda mrefu. Kristo anatamani kutupa uzima wa milele tena. Kristo anatamani kukutoa huko ulikodanganywa, ulikofunikwa katika dhambi, akulete katika uzima wa milele. Hakuna maisha yenye thamani kama uzima wa milele. Hakuna maisha mazuri kama kuishi milele. Hakuna zawadi nzuri kama kuishi milele. Mtu atakapoishi milele hata waza habari ya mauti, hakuna hofu ya mauti. Biblia inatuhakikishia ya kwamba tutakuwa katika maisha ambayo ni mbingu mpya na nchi mpya, ambapo hakuna majonzi tena, hakuna mauti tena, hakuna vilio tena. Ni maisha ya raha na amani ambayo Mungu anatamani kutupatia. Tunachopaswa ni kumwamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ni kuamini Mungu mmoja pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, ni kuikubali ishara ya kumjua Mungu wa pekee wa kweli, ni kukubali ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ni wakati sasa wa kusikia sauti ya Mungu, sio kusikia sauti za watu. Sasa ni wakati ambao Wakristo wanapaswa kufungua mioyo yao kuisikia sauti ya Mungu. Ni wakati ambao Wakristo wanapaswa kuachana na hadithi za watu. Ni wakati ambapo Wakristo wanapaswa kuachana na hadithi zilizotungwa kwa utaalamu, bali wanapaswa kusikiliza sauti ya Mungu ili waweze kupokea uzima wa milele. Waite, Biblia inatualika kuita ndugu na jamaa na marafiki, na kila mmoja katika ulimwengu anapewa wito wa kuja katika uzima wa milele, maana ndiyo zawadi ambayo Mungu ametuachia. Biblia inatuambia heri kumtii Mungu kuliko wanadamu. Heri kumtii Mungu kuliko wanadamu. Si wakati wa kusikiliza sauti ya mwanadamu, si wakati wa kusikiliza sauti ya mtu aliye na uwezo juu yako, bali ni wakati wa kusikiliza sauti ya Mungu ili upate uzima wa milele. Kinyume chake, usipokubali kupata uzima wa milele, ipo hukumu kwa wale waliokataa zawadi hiyo. Ipo hukumu ambayo itaambatana pamoja na yule mwovu, yani mdanganyifu wa ulimwengu, shetani aitwaye Ibilisi. Lakini usalama wetu kama watu wa Mungu, tunapaswa kukubali hatua za kupokea uzima wa milele ili tuipate zawadi hii iliyo ya milele, iliyo ya amani. Maisha katika ulimwengu wetu wa leo tunaoishi ni maisha yasiyokuwa na amani, ni maisha yaliyojawa na magonjwa. Mtu amelala leo, kesho ameamka amekufa, kesho ameamka hospitali, kesho ameamka viungo vimeugua, kesho ameamka na kansa, magonjwa yameongezeka, maumivu ya kutisha, majonzi ya kila siku yanapatikana katika ulimwengu. Ulimwengu wetu umechafuka. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ilipoingia duniani ilileta vita, ilileta chuki, ilileta uhasama, ilileta magonjwa, ilileta mauti. Kristo anatamani kurudishia zawadi ya uzima wa milele. Dunia tunayoishi haina amani. Mtu anaweza kujisifu leo. Unaweza leo ukasema ya kwamba sasa ngoja nisubiri, nitajitoa ama nitaokoka wakati mwingine, ama nitamwamini Yesu wakati mwingine, ama nitakubali kubatizwa wakati mwingine. Ndugu, nikwambie ya kwamba fahari ulio nao, uzima ulio nao, mauti inapokuja hauna tumaini. Lakini mauti inapokuja, kama ulimwamini Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, kama ulimwamini Mungu mmoja pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, kama ulikubali ishara ya kumjua Mungu, yani Sabato, kama ulibatizwa kwa jina la Yesu, utakuwa na amani na tumaini la kufufuliwa ajapo mara ya pili kuupokea uzima wa milele. Lakini kama haukumkubali, hauna tumaini. Tumaini lipo kwa Yesu Kristo na Mungu wa pekee wa kweli aliye Baba. Ni wakati wa kukubali kuja kwa Baba kwa uzima milele. Mhubiri anasema katika kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 12 mstari wa 13, nasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Ni wakati wa kujitoa kwa Mungu ili tupate uzima wa milele. Ezekieli sura ya 12 mstari wake ni wa 2 hadi wa 3. Biblia inasema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame